Nikukaribishe leo moja kwa moja kwenye Sisi Kitaa. Of course ni siku nzuri sana kwangu mimi, naamini hata wewe pia ambaye unanitazama itakuwa ni siku nzuri kwa hiki ambacho nimekuletea. Sina noma nyingi sana na kubonga bonga ovyo. Kizuri ambacho niko nacho ni hiki hapa cha mwanangu Michael Sign, niko naye hapa. Huyu jamaa ni fundi sana wa mpira, yani anapiga sana boli, yani ni mbaya to the maximum. Leo niko naye kwenye Sisi Kitaa, lakini nilichomwambia ni kitu kimoja tu. Sisi wana Sisi Kitaa ambao ni watazamaji na mimi mwenyewe huwa kuna muda tunapenda kuenjoy, kupewa vitu vizuri. Naomba kabla hatujafanya lolote, nipe burudani kwanza.
Yo, moyo hauna kufuri, moyo una nyama nyama, moyo hauna spare wala na moyo unapenda tulia, moyo pendi kudanganywa. Ah. Sikia, moyo fiti ulozoea madrama drama, nakupenda sikupendi tunaachana, moyo hauna ukikupenda na lawama. Ah. Moyo hauna mavazi.
Utanipa tena hiyo mwisho pale. Tunaporudi kwenye session ya pili utanipa. Inakuwaje jomba?
Safi bro.
Zuka sana.
Au nyama sana.
Kitaani kunasemaje?
Akutana kitani bwana, misha zinaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipatia riziki moja mbili tatu, safi kabisa.
Mambo ya mpira vipi? Yakoje? Umeacha au bado unaendelea?
Mpira anaendelea kama mazoezi tu kujiimarisha mwili, lakini sipo kwenye ushindani kabisa, huko nilishatokaga. Kwa hiyo nafanya tu kama kujiimarisha tu mwili na kujiweka sawa tu kama watu wengine.
Tukiamka asubuhi ile pup, Michael Sign huyu hapa ameamka. Nini anafanya?
Mimi waga nikiamka sana sana, kama atakuwa mazoezi hamna asubuhi ya mpira, basi waga nikiamka mimi napenda sana muziki, waga nasikiliza beats za watu ambazo wanatumatuma kwenye magrupu kwenye nini. Kwa hiyo kama kuna beat nimeipenda naweza kuifanyia kazi. Kama hamna beat, kama siku ya mazoezi ya asubuhi, basi huwa naenda kufanya mazoezi, ndio ratiba yangu kamili ambayo inatimia hivyo, yani nyumbani, nikiwa nyumbani.
Una mishe mbali ya mziki unafanya mishe gani?
Mimi sina mishe nyingine zaidi ya muziki. Kwa hiyo uwaga ni mtu ambaye nachekiwa na watu tu, kama mtu anakuwa ana party yake, ana birthday, ana nini, naendaga kuimba.
Na unaenda kuimba wewe.
Kwa hiyo riski najipatia hapo saa nyingine ya kula na vitu vingine, kulipa kodi, kondo hivyo.
Ni ngoma gani ambayo iko ndani pale? Yaani kuna muda ukiangaliaga ukisikiliza unaona hii ngoma kwa nini haikuhiti hii ngoma? Ukiacha moyo, yani kuna ngoma gani ambayo uliandikaga na umeifanya unaona hii ngoma ilitakiwa itoboe, otherwise angeimba msanii fulani ingeiti.
Kuna ngoma yangu moja inaitwa Nitaacha, ngoma fulani nzuri sana.
Twende hapo.
Rangi nyekundu humaanisha maneno yenye furaha, rangi nyeusi ikikukuta umechochora. Mi sijui rangi yangu kwenye kugaiwa nilisubaa, akanikacha mwenzangu ili mradi nikose furaha, nikajisahau nikapenda kwa kina mazima, akapanda dau akabadili Swahili kwa China, naona nahau kila siku mimi ndo na China, amepanda dau. Na namuona na posti mtandaoni kwa mapenzi kibao, nikikomenti kwa bwana nimeisahau sana.
Hapo hapo tuishie hapo. Of course una nyimbo nyingi sana. Wewe unafanya style gani ya muziki?
Mimi nafanya kila aina ya muziki. Yaani mimi beat inavyoenda na mimi ndo na sound hivyo inavyotakiwa, lakini nao mengi yako ndani, ni mengi sana na yote ni madude.
Mama piano manini?
Kwa mimi nikisikiliza, kwa watu wengine pia nikiwasikiliza watu wa karibu wanasema madude. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri sana, mimi naaminia.
Ulishatamani kumwandikia msanii yoyote ngoma labda?
Nishaandikia, wapo wengine hawajatoa, wakubwa tena maeli karibia wanne hivi nimewaandikia. Lakini bado hawajazitoa na maana hata kwenye makubaliano hawakusema kwamba niseme au vipi. Kwa hiyo wapo ambao nimewafanyia hizo kazi, wapo. Wengine wametoa, wengine bado. Wengine wasanii wachanga wachanga ni wengi, yani nikizungumzia ni wengi, yani ni wengi sana.
Umeshawahi kuzisikia nyimbo zako kwenye station yoyote ya radio au TV?
Sijasikia. Kwa wasanii wachanga wachanga ambao wanajitahidi nao, ambao wana management nzuri, nasikia kwa ambao hawana management wanajitafuta na wao.
No, nazungumzia ngoma zako wewe.
Mimi hapana, hapana.
Hujawahi kusikia ngoma kwenye radio? Hata siku moja?
Bado. Bado.
Hii ngoma ya moyo umeshaachia?
Hii hapana, hii bado. Hii nayo, hii niliifanya lakini ina changamoto hii. Kwa sababu kuna siku nilienda kumfanyia mtu kazi, tajiri mmoja hivi. Nilienda kumwandikia, kwa hiyo nikakutana na hiyo beat iko pale kwenye screen. Kwa hiyo mimi nikaipenda, nikaifanyia. Kumbe ile beat ilikuwa haina sign, nikajua labda naweza nikaifanyia kitu, lakini Haikuwezekana. Baada ya kuifanyia kuja kugundua kumbe biti ambayo ya mwanamke mmoja yuko nje ya nchi huko ashaifanyia. Kwa hiyo ina changamoto, inabidi biti inabidi irudiwe. Kwa hiyo inabidi nifanye tena kwa mtindo mwingine, lakini vocal kila kitu kipo.
Kwa nani sasa?
Sababu ndo tutaangalia tunafanya kwa nani, ila maproducer wako wengi.
Sawa, mimi sasa nakupa ofa. Yaani sisi Kitaa tunakupa ofa. Mimi na nitaongea na Alonem. Uende ukairekodi hiyo beat igongwe mpya kabisa pale kila kitu. Alafu sisi Kitaa tutaifanyia promotion sisi. Au vipi bwana? Kwa niaba ya sisi pamoja na mashabiki wanaokutazama sasa hivi wa Sisi Kitaa tunakuunga mkono kwenye hili. Au vipi, mnasemaje washikaji zangu, si ndio? Tumsupport Jomba Design kama ana bonge moja la vocal, yuko vizuri na ana enjoy, anakufanya uenjoy kile ambacho anakifanya. So sisi tutakupa ofa ya kwenda kurekodi ngoma pale kwa C9 Records. Ndani ya hii wiki utakuwa ngoma imekamilika na tutawapelekea mashabiki na wapenzi wa mziki kupitia Sisi Kitaa. Tuendelee baba.
Moyo hauna kufuri, moyo una nyama nyama, moyo hauna spare wala moyo unapenda tulia, moyo pendi kudanganywa. Ah. Sikia, moyo fiti ulozoea madrama drama, nakupenda sikupendi tunaachana, moyo hauna pazia ukikupenda na lawama. Ah. Moyo hauna mavazi udwazi ukiutenda maumivu shazi, moyo wasimanzi hauna makazi, moyo tiritiri taratara ujambazi. Sikia, moyo pancha unanipenda, moyo umekukata. Sasa hivyo vizawadi unavoniletea nkipokea moyo tanikata. Moyo acha huyo rafiki yake utauponza mwili. Acha ubongo basi ufanye kazi yake utalipoza ini. Moyo ring rita, moyo sikia gita, jinsi ninavyo ring, jinsi ninavyo kita, moyo swing swing return, baby aman, nikushuti kwa mguu, nikushuti kwa gani.
Relax, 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 relax. Eh bana, Moyo Design kama tabia yake ni mbaya sana. Moyo kuna muda kama unakuwa haueleweki unataka nini, sio mbaya. Hayo ni maneno ya mwanangu hapa Design. Kazi yetu ni moja tu, tuna enjoy mziki mzuri sana kwenye Sisi Kitaa leo, au vipi bwana? Na hii itakuwa ni kila mara Design, kama tukiona sehemu tunakufungulia dunia kama hivi, au vipi bwana? Nini ambacho unakitamani kwenye mziki wako?
Mimi natamani sana kufika mbali sana kwa sababu najitahidi sana kufanya vitu ambavyo vinawezekana na vitu ambavyo vinapendwa na watu. Kama hii ukisikiza Moyo ni nyimbo ambayo nilifanya nikiwa haijanikuta, lakini tunafanya kwa sababu ya watu, tunaona watu wana vitu vinavyowazunguka watu. Kwa hiyo inanibidi mimi kutengeneza kitu kizuri mradi watu wakipende. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hichi ambacho nakifanya na watu wanazidi kunisupport hivyo tu.
Washikaji zako wa Kariakoo wanajua kabisa kama wewe ni mbaya sana kwenye kuimba.
Kule na wanangu wengi sana wanafahamu hicho kitu, wanafahamu na wao pia ni mmojawapo ya watu ambao wananisupport sana kwenye mishemishe zangu. Sasa nikienda kule hata ile clip uliyoiona wao ndo walinisukuma. So mimi sio mtu sana mambo yale, lakini waliniambia mfaka hapo tufanye kitu. Kwa hiyo nikakaa tukafanya clip ile ndio inatembea hivi.
Yo, Design kama TikTok inaweza kukusababisha kusogea kwenye mziki. Unashaiona hiyo kitu? Hiyo engo.
Hiyo engo bwana, kusema kweli inatusaidia sana kwa sisi ambao tunajitafuta kwenye sanaa hii ya music. Inatusaidia sana. Kwa hiyo usipotumia kule naona kama inakuwa kidogo ni shida, lakini kule ni sehemu ambayo ya kuwapatia watu wengi sana platform. Unaweza kawa uimbi, unafanya kitu kingine tofauti, inakusogeza kwenye sehemu moja au nyingine. Lakini kwa hiyo ni sehemu ambayo inagawa platform nzuri sana kwa sisi wasanii. Kwa hiyo ni nzuri.
Una ngoma ngapi yani ile ambazo umeshafanya lakini unaona nashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kitu hiki ndo kinanikwamisha? Una ngoma ngapi na kitu gani kinakwamisha mambo hayo yasiende sawa?
Ukizungumzia ngoma, mimi bwana kila wiki lazima nirekodi. Tena kwa wiki inakuwa mara tatu, sisi tunaona hiyo kwa siku moja narekodi hata nyimbo mbili ama tatu. Na energy hiyo ya kufanya ngoma nyingi sana. Labda tu producer mwenyewe uchoke, lakini mimi huwaga na energy kubwa sana kwenye nikiwa studio yani. Kwa hiyo kusema ngoma, idadi ya ngoma mimi ninazo nyingi sana. Na ngoma nyingi sana sana sana, ngoma nyingi. Cha kusema tu ni kwamba ngoma ambazo nimetoa ni chache, lakini hazina mwitikio huo mkubwa kwa sababu sijafanya chochote. Yani nilikuwa naachia tu yani kiolela olela, nilikuwa sifanyi promotion, sifanyi chochote, hata hivi clip ambayo yani kusukumwa na watu. Kwa hiyo nahitaji sana support ya watu ambao wenye uwezo wa kunisupport kwa nguvu, kifedha pia. Sana sana ni kifedha kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinanikwamisha sana mimi.
Kwa hiyo ngoma ninazo nyingi sana sana na ni mawe. Ni mawe. Yaani karibia mimi naweza nikasema mimi mwenyewe tu shabiki wa mimi. Ushaona, kwa hiyo ngoma nyingi ni mawe. Ni mtu tu akija akisikiliza mwenyewe atajionea.
Watu wanasema lakini kidesign kama kuna Lord Music fulani hivi kwenye uandishi na toni yako.
Hapana, hapana. Mimi na yule jamaa yule hapana. Sidhani kama kweli nitakuwa na
Style unajiona kama nani?
Hapana, mimi najiona mimi. Mimi najiona mimi.
Bana, kama ambavyo nimewambia washikaji zangu, sisi shughuli zetu ni kuimba tu hapa. Haya mambo ya maswali maswali haya sio sana, kwa sababu jamaa ndo huyu hapa. Kama utakuwa unahitaji support nini, kupiga tagi na vitu kama hivyo, atakupa tu maunyama yake, anaweza kumtafuta kwa ndichi huko, maisha yakaendelea. Dondosha mwanangu.
Mwanzo tulitafuta pesa kwa shida, muda mwingine tulishinda njaa na tuliona kawaida. Mwanzo tulipendana kwa huba, akose yeye naomba msamaha mimi, yani mahaba juu ya mahaba. Nilimpenda sana, analijua hilo, alipendwa na mama huyo, yani kwa dhati kwa roho. Gazeti nilosoma sikuchana, nilihifadhi ndio, sikumsomea makalama, nilibaki nayo kwa moyo. Tukaanza kupata vichenji, japo life ikachenji. Oh jamani, mapenzi yatanitoa roho. Akaanza kusema apendi, kifo cha mende aendi. Oh hasira kishenzi yatanitoa roho. Halafu yeye anachukulia poa poa, ye poa. Anachukulia poa poa, ye poa, ananiendesha mimi poa, ye poa. Anachukulia poa poa, ye poa.
Maisha ya kuchukulia poa, ipo siku yani itakuwa ni poa poa, si mbaya sana, lakini maisha ndo haya haya, usimchukulie mwanangu poa. Design mimi ambaye niko pembeni hapa nasikiza hii toni, mianguko na vitu kama hivyo, style, melody na enjoy na wish. Hivi kwa nini usiwe na albamu yako hivi mtu akawa anasikiliza hata kama tu ndo hujahit? Kuna wasanii wengine wanaweza wakatoa tu maalbamu ya fakaa na uzika, tunanunua tu sisi ambao tunapenda mziki mzuri wa kusikiliza, au vipi bwana? Platform yako design ni nini na Instagram yako na vitu kama hivyo?
Kwenye platform mimi natumia Myko Sign. Mimi jina langu ni Myko Sign Udede, au sio bana? Unaandika tu pale MYKO Michael, Michael MYKO Sign ya signature sign ndio pale underscore. Kwa hiyo ukiandika Myko Sign underscore Instagram unanipata. Kwenye platform zingine zingine zote unanipata. Lakini sijabahatika kuweka nyimbo zote, nimebahatika kuweka nyimbo moja tunakumbuka. Kwa hiyo hivyo yani promotion ni kitu cha umuhimu sana, nalilia kwenye promotion na vitu vingine kama fedha kwa ajili ya kuweza kunisupport.
Hujawahi kuwafuata madirector nini kuambia bwana mimi design kama naimba yani piga hata chupa na nini na vitu kama hivyo, tutakatana kwenye ma YouTube?
Nakutana nao, lakini madirector ambao nakutana nao mimi naona kama inakuwa inakuga changamoto kidogo. Mimi na view yangu mimi kichwani ni view kubwa sana, afu naumia sana pale ninapopata natengeneza kitu kikubwa alafu akiwi vile mimi ninavyohitaji. Kwa hiyo huwaga inaniumiza sana ni moyoni. Nikiangalia kitu ambacho nimekifanya. Mimi nishakata video kama mbili hivi. La washikaji tushashoot kabisa. Tumeshoot kabisa fresh. Wananiletea kuangalia, lakini mimi nakuwa na view yangu kichwani kwamba nataka edit iwe hivi, nataka niwe hivi na hivi, lakini unakuja kuona kile kitu na nyimbo bwana nzuri, lakini video imeniangusha. Kwa hiyo unakuta anauliza tu mchizi vipi, ngoma vipi, mbona utoi? Inakuwa inaniumiza kwa sababu kile kitu ambacho nakiona mimi kwenye kichwa changu sio kile. Kwa hiyo madirector wapo ambao wananicheki kwa ajili ya kufanya vitu, lakini inakuwa ngumu hivyo, yani ugumu unakujaga hapo.
Na ndio ugumu ambao umeuona kwenye game nzima, yani ya swala zima la kuwa msanii, kuwa mwanamuziki. Ugumu ni kwenye kutamani kuona view unayoitaka wewe na ukaletewa matokeo ambayo sio. Ndio ugumu unapouona, au game tokeo umeingia umegundua kuna ugumu gani mwingine zaidi?
Kwa mimi especially kwa mimi naona niko sawa tu, kwa sababu mimi naamini muziki unaanzia studio. Kwa hiyo muziki unapoanzia studio, ukitengeneza kitu kizuri, hata mtu mwingine ukimsikilizisha yeye anaweza akapenda kitu. Kwa hiyo mimi naamini muziki kuanzia studio, kwa sababu nikianzia kitu studio, nikitengeneza kitu kizuri, wewe unaweza kukipenda na mwingine anaweza akakipenda, tukashare, tukafika sehemu nzuri. Lakini sasa nikikuletea wewe kama director, mimi nakuwa na view yangu kwamba Aguse basi video hata kama ikiwa ya kawaida, lakini sio kawaida sana. Iwe kawaida kiasi kwamba hata mtu akisikilia akiona anaona ah, kweli jamaa kashindwa kufanya kitu kizuri, ngoma kali. Hata director pia mdogo inaonekana hana vifaa, lakini kafanya kajitahidi. Lakini unakutana na mtu mwingine vifaa vizuri, unaona kabisa ile chupa litakuwa kali, lakini mwisho wa siku unachokuja kukutana nacho unasema sasa hapa hapana hapa. Kwa
Mimi ninachoamini kwenye maisha ni kuamini kwenye riski tu. Kama riski yako imefika basi unatoboa, au vipi bwana? Ndio maana muda mwingine tunaambiwa tusilaumu wala tusilalamike sana, kwa sababu safari yako bado ni ndefu. Of course mziki bado unakudai na design kama toni jipya hivi kwenye industry naliona, afu na kuona mbali sana mzee. Do, mi sina mengi sana washikaji zangu, mwenyewe niliokuwepo hapa nimeenjoy. Sijui wewe ambao ulikuwa unanitazama, lakini naamini umeenjoy kile ambacho mwanangu Udede, of course ndio jina lako la kisanii
mimi natumia Michael Sign. Udede bwana. Udede ni jina ambalo hamna nilipewaga mimi kwa sababu mimi mbali na music pia na mchezaji pia nacheza mpira.
la familia
Kwa hiyo ndio jina ambalo watu wengi walikuwa wananiitaga itaga sana Dede Udede.
saini.
Lakini Michael Sign ndio jina ambalo mimi mwenyewe Michael Sign bwana baddest. Mimi kipindi hasa kwenye mpira niliendaga Kiela huko kwa sababu kule ndo anapotokea baddest kule Kiela. Kwa hiyo nilivyoendaga kule mimi nilikuwa natumia wa maproducer wengi wa kule nilikuwa napiga sana sign. Kwa maana labda hata Simple the boy labda hivi ehe. Kwa hiyo vile nilikuwa napiga sana. Kwa hiyo ndo akaniita mzee wa sign, mzee wa sign. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda tena jina langu jinsi ya kulimodify. Kwa hiyo nikatumia ile sign kwa ajili ya wao, yani kwamba watu kule wakisema bwana Michael Sign hawawezi kunisahau. Wananikumbuka kwenye vitu ambavyo nimevifanya. Hivyo.
Basi washikaji zangu, mimi sina noma sana, naamini umeenjoy bebe Bleeder ipelile